Ubarikiwe sana kaka mkubwa kwa ajili ya utangulizi. Jana amesoma kitabu cha Luka sura ya 8 mstari wa 23 na mstari wa 24. Pale tumeona habari ya kwamba Yesu alikuwa na wanafunzi wake katika chombo kwenye maji, na chombo kile kikaanza kujaa maji katika safari ya kwenye maji. Wanafunzi wakaanza kumwamsha Yesu, maana alilala kidogo. Wakaanza kusema, Bwana mkubwa, Bwana mkubwa, tazama tunaangamia, utuokoe. Yesu akasikia kilio na sauti zao, Yesu akawaokoa. Akasema hata leo Yesu anaokoa. Leo tunakwenda kwenye kitabu kile kile cha Luka sura ya 16. Tutaanza mstari mzuri wa 19 mpaka mstari wa 31. Nitasoma katika jina la Yesu. Mstari wa 19, Luka sura ya 16. Akasema, palikuwa na mtu mmoja tajiri aliyevaa nguo za rangi ya zambarau na kitani safi na kula siku zote kwa anasa. Na maskini mmoja jina lake Lazaro huwekwa mlangoni pake, ana vidonda vingi, naye alikuwa akitamani kushibishwa kwa makombo aliyoanguka katika meza yule tajiri. Hata mbwa akaja wakamramba vidonda vyake. Ikawa yule maskini alikufa, akachukuliwa na malaika mpaka kifuani kwa Ibrahimu. Yule tajiri naye akafa akazikwa. Basi kule kuzimu aliyainua macho yake alipokuwa katika mateso, akamwona Ibrahimu kwa mbali na Lazaro kifuani mwake. Akalia akasema, Ee Baba Ibrahimu, nihurumie, umtume Lazaro achovye ncha ya kidole chake majini, auburudishe ulimi wangu, kwa sababu ninateswa katika moto huu. Ibrahimu akasema, mwanangu, kumbuka ya kwamba wewe uliyapokea mambo mema yako katika maisha yako, na Lazaro vivyo alipata mabaya, na sasa yeye yupo hapa anafarijiwa, na wewe unaumizwa. Na zaidi ya hayo, kati yetu sisi na ninyi kumewekwa shimo kubwa, ili wale watakao kutoa huku kwenda kwenu wasiweze, wala watu wa kwenu wasivuke kuja kwetu. Akasema, basi baba, nakuomba umtume nyumbani kwa baba yangu, kwa kuwa ninao ndugu watano, ili awashuhudie, wasije wao pia wakafika mahali hapa pa mateso. Ibrahimu akasema, wanao Musa na manabii, na wasikilize hao. Akasema, la baba Ibrahimu, lakini akiwaendea mtu atokaa kwa wafu watatubu. Akamwambia, wasiposikia Musa na manabii hawatashawishwa hata mtu akifufuka katika wafu. Amen. Yehova Yesu wangu, Mungu mzuri, nashukuru kwa kuniumba. Asante kwa majira ya jioni, jua kupunga. Mtumishi wako nimesimama hapa kwa ajili ya kulitimiza agizo lako. Baba, naomba unitie nguvu, umzuilie mtumishi wako kuyanena mapenzi yake. Roho Bwana kanishike na kunitumia katika jina la Yesu Kristo. Roho Bwana, chukua nafasi kwa damu ya mwanakondoo. Nimeomba na kushukuru, amen. Hizi habari kama nilivyosema zinatoka kwenye kitabu cha Luka. Katika utangulizi wa jana, mwinjilisti Masarakata akasema ya kwamba huyu mtumishi Luka yeye alikuwa anazitafuta habari za Yesu Kristo ili apate kuziandika. Akatafuta kwa kina, yani akafanya utafiti. Wenzetu wanasema akafanya research kama wanavyofanya wasomi. Akatafuta habari za Yesu ili apate kujua kwa kina. Lakini Luka yeye mwenyewe alikuwa taaluma yake ni daktari. Sasa akiwa anaendelea kuandika habari za Yesu katika hii sura ya 16, hapa tunaletea habari za watu wawili. Mmoja alikuwa ni tajiri, Hakuandikwa jina lake, lakini mmoja alikuwa ni masikini, jina lake aliitwa Lazaro. Biblia inasema ya kwamba huyu tajiri alikuwa anavaa nguo za zambarau na kitani safi na kula kwa anasa. Huyu tajiri alikuwa na sifa zote walizonazo matajiri. Alikuwa na mali nyingi, alikuwa na uwezo mwingi, alikuwa na fedha za kutosha, alivaa vizuri, alifanya chochote wakati wowote. Huyo ni tajiri. Lakini Luka anaendelea kutuambia kwamba Yesu akawa anasema ya kwamba palikuwa na masikini kwa wakati huo. Huyo masikini yeye aliwekwa kwenye mlango wa huyo tajiri ili aweze kula makombo, sio chakula kizuri, aweze kula makombo yanayoanguka katika meza ya yule tajiri. Kwa nini ala makombo? Kwa sababu ni masikini, hana uwezo, lakini anakula makombo. Naye tajiri hakuwa tayari kumsaidia yule masikini. Maana yake ni kwamba hakuwa anajali masikini, hakuwa anajali watu. Pamoja na kwamba alikuwa na uwezo wa kifedha, alikuwa na uwezo wa uchumi, hakujifunza kumtumikia Mungu, hakuweza kumtumikia Mungu, hakuweza kuwajali masikini, hakuweza kuwajali wenye shida. Biblia inasema ya kwamba Yesu akasema siku moja ya kwamba atabagua kama kondoo na mbuzi. Wale wa upande wa kondoo wataambiwa ya kwamba mulitenda mema duniani, lakini tajiri hakuweza kutenda mema. Naomba nisikie vigelegele hapo. Haleluya, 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 haleluya. Naomba na mimi nishuke huku kama mwenzangu alivyoshuka jana. Habari za Yesu ni habari nzuri. Habari za Yesu ni habari njema, na sisi tumekuja hapa ili kukuletea habari njema. Hizo habari njema ni habari za Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Habari njema za Yesu zinawatoa watu mbali kupeleka habari. Sasa sikiliza nikwambie, Biblia inaeleza ya kwamba yule tajiri akafa na Lazaro naye akafa. Lazaro yule masikini alivyokufa, kwa kuwa alimcha Mungu, Biblia inasema ya kwamba Mungu alimtuma malaika akamchukua Lazaro akapumzika katika kifua cha Ibrahimu, na yule tajiri naye akafa. Lakini Biblia inaeleza utofauti wake wawili. Yeye tajiri alienda kuzimu. Kwa nini? Kwa sababu hakumcha Mungu. Alienda kuzimu, mahali pa mateso, kwa sababu hakumcha Mungu wa kweli. Angalia, aliangalia mambo yake mwenyewe, hakumjali Mungu wala hakujali watu. Sasa habari mbaya kwa yule tajiri, Biblia inasema ya kwamba akiwa kule kuzimu, moto ukawa unamuunguza, akawa anateseka kule kuzimu, kwa sababu yeye aliponda raha hapa duniani, akamsahau na Mungu wake. Aliona ya kwamba maisha duniani pengine ni maisha ya milele, kumbe sivyo ilivyo. Tajiri yule aliuziwa kule kuzimu, akawa anachomwa na moto. Biblia inasema ya kwamba tajiri akaanza kulia, akalia kwa uchungu. Tajiri akalia, akalia kwa uchungu, akamwomba Ibrahimu, akasema, baba, tena nataja jina kwa heshima. Oh, haleluya! Akasema ya kwamba Ibrahimu baba yangu, ninaomba mtume Lazaro achovye angalau ncha ya kidole chake katika maji, aje uburudishe ulimi wangu, kwa sababu huku nimeteseka, ninaungua, mateso ni makali. Lakini sikiliza nikwambie, kwa habari njema, mimi nikaendelea kuwaza, nikajiuliza swali, je, hilo tone la maji lingeweza kuburudisha kweli kweli?
Nijibu ni kwamba hapana, ila kwa sababu ya uchungu na mateso makali aliyoyapata tajiri, alitamani ayaone hata tone moja tu aweze kuuburudisha ulimi wake. Biblia inasema ya kwamba Ibrahimu akakataa, akamjibu ya kwamba wewe ulipata mema yako huko duniani na Lazaro alipata mabaya huko duniani. Sasa ni wakati wa malipo. Nikisoma habari kwenye kitabu cha Warumi, Biblia inaniambia mshahara wa dhambi ni mauti, bali karama ya Mungu ni uzima wa milele. Yule tajiri alilipwa malipo yake, aliishi kwa kujisahau, alijisahau, alifikiria kwamba duniani ndiko maisha ya milele, kumbe hapana. Biblia inasema ya kwamba haitawezekana kwa sababu wewe ulikula mema yako duniani na huyu Lazaro imefika wakati sasa aweze kulipwa. Biblia inaendelea kueleza ya kwamba wewe ulipata mema duniani, sasa ni wakati wa mabaya kufika kwako. Ibrahimu akasema ya kwamba isitoshe hata hivyo, katikati yetu kuna shimo kubwa ambalo linatuzuia sisi wa huku kuvuka huko, au ninyi wa huko kuja kwetu. Haiwezekani, maana Mungu ameweka shimo kubwa kusiwe na mahusiano, kusiwe na mawasiliano baina yetu sisi na ninyi. Oh, ilikuwa ni huzuni kwa yule tajiri aliyejisahau akiwa duniani. Ilikuwa ni huzuni, ilikuwa ni mateso. Mateso ni mabaya. Yawezekana alitamani kuona hata wale aliyokuwa duniani, haikuwezekana. Alitamani kuona na maji kwenye kopo aliyokunywa duniani, haikuwezekana. Alitamani kuziona pizza, haikuwezekana. Alitamani kula chakula kizuri, haikuwezekana. Ni wakati wa malipo. Mshahara wa dhambi ni mauti, karama ya Mungu ni uzima wa milele. Haleluya! Yitarakapa. Haleluya, haleluya, haleluya! Makutano, Yesu apewe sifa. Biblia inaeleza ya kwamba Ibrahimu akakataa, akakataa. Yule tajiri akaendelea kumwomba Ibrahimu, akaendelea kumwomba na kumsihi sana, akasema ya kwamba basi ninakuomba umtume huyo Lazaro aende duniani, maana kule duniani kwa baba yangu na mama yangu nimeacha ndugu zangu watano. Yule Lazaro aende huko akawapashe habari ili waepukane na mateso huko duniani. Akasema Ibrahimu ya kwamba haitawezekana, haitawezekana, na wasikilize Musa na manabii walioko duniani, wasikilize hao. Wao yule tajiri akasema ya kwamba pengine akitoka mtu kutoka wafu wataweza kusikia. Naona kama hiyo haina nguvu sana, naomba mtume tu mtu atoke kutoka wafu aeleze ndugu zangu, wasije wakajisahau nao, wasije wakajisahau nao wakaja huko niliko. Ibrahimu akakataa, msimamo wake ni ule ule, wasikilize walioko duniani, wasikilize Musa na manabii. Jioni ya leo tumetumwa na Mungu, usitarajie kuona kwamba pengine malaika atashuka akuletea habari njema. Haiwezekani. Wasikilize watumishi, sikiliza maneno ya Mungu. Unaposikia tubu dhambi zako, geuka, mrudie Yesu Kristo muumba wako, nawe utapona, nawe utaishi. Ibrahimu akasema wasikilize hao hao walioko duniani, wasikilize Musa na manabii. Wasipowasikiliza watakuja huko uliko, watakuja huko uliko. Haleluya, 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 haleluya. Unasikia habari, unasikia maandiko haya kwa kinywa cha mtumishi wa Mungu jioni ya leo.
Unakumbushwa mahali ulipo jioni ya leo, unakumbushwa mahali ulipo, uko ndani kwako, uko kwenye viwanja, uko njia panda, uko mahali kokote, Yesu anakukumbusha. Haitatokea mtu kutoka hofu akuletea habari njema. Kama unasubiri hivyo, pole leo changamka, pole lakini leo changamka. Neema ya Bwana iwaokoa wanadamu wote imefunuliwa leo. Sikia habari hizi na umkubali Yesu, mwamini Yesu Kristo leo afanyike kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Nikisoma habari kwenye kile kitabu cha Marko sura ya 10 na ule mstari wa 17, Biblia inaeleza ya kwamba Yesu akiwa anapita mahali fulani, mbaba mmoja akamkimbilia akasema, Bwana Yesu, natamani niende mbinguni, maana kule kuna raha, kuna uzima wa milele. Hebu niambie nifanye nini ili niurithi uzima wa milele? Yesu akamjibu vizuri, akamwambia yule mtu ya kwamba, je, umezishika amri za Mungu? Akasema ndiyo. Umesikia habari za Mungu ya kwamba zinasema usiue, usizini, usidanganye, usifanye hivi na hivi. Yule mtu akasema ndiyo, nimesikia. Akasema shukurani sana. Biblia inasema Yesu akampenda, lakini kwa kuwa Yesu anajua yote, alijua ya kwamba amepungukiwa kitu kimoja. Yesu akamwambia kwamba umebakiza kitu kimoja. Akasema niambie. Akasema Yesu ya kwamba uza mali zako zote, uza vitu vyako vyote, na kisha ukawape masikini, ukawagawie masikini. Biblia inasema ya kwamba yule mtu akahuzunika, akakunja uso wake. Kwa nini? Kwa sababu alihurumia mali zake, alipenda mali zake zaidi kuliko kumpenda Mungu. Alihurumia mali zake kuliko kumpenda Mungu. Jioni ya leo, mpende Mungu, mtangulize Mungu, mwamini Yesu Kristo aokoe maisha yako. Mwamini Yesu Kristo aokoe maisha yako. Nikisoma habari kwenye kitabu cha Yohana ile sura ya 3 mstari wa 17, Biblia inasema ya kwamba maana Mungu hakumtuma mwana ulimwenguni ili aje uhukumu ulimwengu, la hasha, bali ulimwengu uokolewe katika yeye. Sikiliza nikwambie, yawezekana umekuwa na mtazamo mbaya juu ya huyu Yesu. Nataka nikwambie Yesu ni upendo. Nataka nikwambie Yesu ni Mwokozi. Nataka nikwambie Yesu ni mponyaji. Nataka nikwambie Yesu anawapenda watu wote. Sikiliza nikwambie, Biblia inasema ya kwamba Mungu Baba aliye hai aliyekuumba wewe alimtuma Yesu Kristo ili aje kuokoa na dhambi, ili aje kuokoa na maovu. Bila Yesu maovu huwezi kushinda. Bila Yesu Kristo ndani ya moyo wako huwezi kushinda dhambi, na mshahara wa dhambi ni mauti. Sharti umwamini Yesu ili uingie mbinguni. Sharti umwamini Yesu ili uingie mbinguni. Biblia inasema ya kwamba lengo la Yesu, lengo la Mungu kumtuma Yesu ulimwenguni ilikuwa ni Mungu kuwaokoa wanadamu na sio kuhukumu. Ndio maana hata leo tumekubali wito wa Yesu, tumekuja kukuambia ya kwamba hatujaja kukuhukumu. Yesu hajatutumia hayo. Yesu hajatutuma ili tuje tukuhukumu. Ametutuma tuonyeshe upendo wake kwako wewe. Yesu anakupenda. Yesu anakupenda. Geuka leo, tubuni, maana ufalme wa Mungu umekaribia. Maovu unayofanya hayatakusaidia. Kuna mwimbaji mmoja amesema ya kwamba usitumainie mali zako, mali zako hazitaweza kukusaidia. Jioni ya leo, mwamini Yesu Kristo, mwamini Yesu Kristo. Biblia inasema ya kwamba Msifadhaike mioyoni mwenu, mnamwamini Mungu, niaminini na mimi. Nyumbani mwa Baba yangu muna makao mengi. Sikiliza kwa makini, wewe unayesikiliza, nyumbani mwa Baba yako makao mengi. Hapa duniani hatukai milele, tunapita. Ni aheri leo ukasalimisha maisha yako kwa Yesu. Ni aheri leo umpokee Yesu. Maisha ya duniani na uzuri wa duniani usikupoteze tumaini la kuingia mbinguni. Sharti umwamini Yesu ili uingie mbinguni. Yesu anakupenda babangu, anakupenda kupita, anakupenda kupita mke wako anavyokupenda. Mama yangu, jioni ya leo Yesu anakupenda kuliko mume wako anavyokupenda. Mwamini Yesu leo uende mbinguni. Dhambi itakupeleka jehanamu. Dhambi inaua, dhambi ni mbaya, dhambi ni mbaya. Kimbilia kwa Yesu leo akuokoe. Mulango uko wazi, mulango uko wazi. Yesu ni jawabu la uzima. Jioni ya leo Yesu anasamehe dhambi. Haleluya, haleluya! Yesu ana uwezo wa kukusamehe dhambi. Biblia inasema ya kwamba dhambi zenu zijapokuwa nyekundu kama bendera, Yesu anaweza kuzisafisha zikawa nyeupe kama theluji. Yesu ni hodari wa kusamehe dhambi. Yesu ni daktari wa kusamehe dhambi. Nisikilize nikwambie, kuna maisha mengine baada ya haya. Ni heri leo ungechangamka umwamini Yesu Kristo. Duniani tunapita, duniani tunapita, duniani tunapita. Maisha yetu ni mbinguni, duniani tunapita, wenyeji wetu ni mbinguni. Usipotee mwanangu, usipotee baba yangu, usipotee kijana mwenzangu. Yesu anakuhitaji, Yesu anakuhitaji. Duniani mbaya, duniani mbaya, duniani mbaya, imejaa maovu, imejaa maovu. Chukia dhambi kwa kumwamini Yesu, chukia maovu kwa kumwamini Yesu. Siku moja kama wiki 2 zilizopita, nilikuwa nashuhudia mahali fulani, nikamwenda yule mama nikamwambia kwamba mwamini Yesu ili twende mbinguni. Duniani tunapita, hatuna makao ya milele. Alizipenda zile habari, lakini ajabu yake akasema ya kwamba mimi dhambi nilizo nazo ni nyingi sana, kwa hiyo nasubiri subiri ya kwamba angalau zipungue, maana nikiokoka leo itaonekana ni mwongo, itaonekana na mdhihaki Yesu. Nikasema ya kwamba hauwezi kusubiria dhambi zikapungua, maana shetani ni baba wa uongo, ataendelea kukupa matatizo, ataendelea kukujazia madhambi, utamkosa Mungu. Ili maovu yapungue kuisha kabisa, sharti umwamini Yesu, sharti umwamini Yesu, sharti umwamini Yesu. Akashupaza shingo yake, na mimi nikasepa, nikaondoka, nikaondoka, nikamwachia hilo neno azidi kulitafakari. Lakini ninachojua, waliomwamini Yesu wanayo nafasi ya kuurithi uzima wa milele. Uzima wa milele ni kwa ajili ya wote waliojikana wakaubeba msalaba na kisha wakamfuata Yesu. Mwenzao, nimejikana, nimeubeba msalaba, mbinguni ninakwenda. Na leo mwamini Yesu, mwamini Yesu, mwamini Yesu leo. Mpokee Bwana Yesu awe Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Mwamini Yesu afanyike kuwa Bwana na Mwokozi wako. Yesu atakuponya, Yesu atakulinda, Yesu atakuepusha na mabaya, Yesu atakuwezesha kwenye safari ya wokovu. Duniani tunapita, hatuna makao ya milele. Nikisoma kile kitabu cha Ayubu sura ya 14 mstari wa kwanza, neno takatifu linasema, mwanadamu aliyezaliwa na mwanamke siku zake za kuishi si nyingi, naye hujaa tabu tena na matatizo. Yeye ni kama vile ua, yuko kwa kitambo kidogo, na baada ya hapo ananyauka. Hakai, yeye ni kama kivuli, hukimbia kisha hupotea. Maisha ya duniani mafupi, maisha ya duniani mafupi, yajayo ni ya milele, yajayo ni ya milele. Usiikose mbingu mama, usiikose mbingu Baba, usiikose mbingu. Mwamini Yesu. Yesu ni mzuri, Yesu ni mwema, Yesu ni uzima, Yesu ni amani, Yesu ni faraja, Yesu ni uweza, Yesu ni nguvu zako. Biblia inaniambia ya kwamba Yesu Kristo jina lake ni ngome imara, watu waliokimbilia walikuwa salama, walikuwa salama. Mwenzenu, nimeamua kumfuata Yesu. Biblia inasema onjeni mwone ya kwamba Yesu ni mwema, onjeni mwone ya kwamba Bwana ni mwema. Hakika Yesu ni mwema. Haleluya! Jina la Yesu libarikiwe, jina la Yesu liinuliwe. Haleluya! Wamtumainio Bwana ni kama mlima wa Sayuni, hawatatikisika milele, hawatatikisika, hawataurithi uzima wa milele. Nimeamua kumtumainia Bwana. Haleluya, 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 haleluya. Wangapi wanampenda Yesu? Yesu ni mzuri, haleluya. Yesu ni mwema, haleluya. Sasa nisikilize nikuambie, siku moja nikiwa katika mji wa Iringa, nilikuwa ninatembea mahali, naelekea mahali fulani. Kwa bahati mbaya zaidi nikakuta kusanyiko fulani dogo, watu wa tofauti tofauti wamekusanyika hapo. Roho nyingine ikaniambia pita pembeni, maana utachelewa unakokwenda. Roho nyingine ikasema pita pale pale, yawezekana kuna shida, utawasaidia wale watu. Nikaitii ile sauti. Baada ya kufika pale, nikamkuta kijana mmoja wa darasa la saba amelazwa pale kwenye kibaraza. Baada ya kuuliza, wakaniambia ya kwamba huyu mtoto amepigwa na vibaka, halafu akawa amemfunga mikono na miguu, pua na mdomo, wakamtupa korongoni. Kwa hiyo alikuwa muda mrefu sana hajapata fahamu. Nikawatambulisha ya kwamba mwenzenu nimeokoka, Yesu yuko ndani yangu, Yesu ni Bwana Mwokozi wa maisha yangu. Nikiliitia jina la Bwana, huyu mtoto anaweza kuamka. Nikawauliza, je, mko tayari? Mama wa mtoto akasema, niko tayari kijana wangu, natamani mwanangu aamke. Pale nikaanza kuliitia jina la Bwana, nikaliitia jina la Yesu Kristo. Alikuwa akiitwa Frenki. Ninakumbuka maombi ya mwisho, nikasema, Frenki, narudisha ufahamu wako na akili zako, funguka macho yako upate kuona kwa jina la Yesu, amen. Mara baada ya kuomba hivyo, yule kijana akaamka, kama yule kijana aliyekuwa akifanya mazoezi amelazwa chali, akaamka akawa mzima. Huyo ni Yesu Kristo. Yeye kwa kinywa chake akasema, yeyote aliyenifuata mimi atapata uzima wa milele, na kisha tena ufalme wa mbinguni, atapata mara mia duniani, kisha tena uzima wa milele. Kwa jina hilo tunakwenda na kuwa na uhai. Waliokufa wanafufuka kwa jina la Yesu, maana kwake Yesu hakuna lisilowezekana. Yesu anaweza mambo yote, hata changamoto ambazo unazozipitia, kukimwamini Yesu Kristo itakuwa ni dawa ya machangamoto yote, itakuwa ni suluhisho la matatizo yako. Yesu atakusaidia, lakini bila Yesu haitawezekana. Bila Yesu haitawezekana. Ukimwamini Yesu matatizo yatakwisha. Ninavyokuambia hivi, nina uhakika na Yesu, nina uhakika na Yesu. Jina la Yesu liko juu sana. Yesu Kristo wa Nazareti, mwana wa Mungu aliye hai, anaweza mambo yote. Atakuponya na magonjwa ulionayo, atakufungua kabisa. Tuna uhakika na huyu Yesu, tuna uhakika na huyu Yesu. Hatutanii kwa sababu tumemwona katika maisha yetu, tumemwona katika maisha yetu. Ndio maana tunakuambia mwamini Yesu Kristo ili uwe na uzima wa milele. Hayo mengine ni ziada. Yawezekana una watoto wazuri lakini hauna furaha katika maisha yako. Shetani amekupandikizia huzuni na maisha ya tabu, ingawa ya kwamba katika mambo mengine uko vizuri. Leo mwamini Yesu, ni suluhisho la mambo hayo, ni suluhisho la mambo hayo. Wala usikimbilie kwa waganga, waganga hawezi kukusaidia. Biblia inaniambia ya kwamba amelaaniwa mtu yule amtegemeaye mwanadamu, amfanyaye mwanadamu kuwa kinga yake, moyoni mwake amemwacha Mungu. Mtu wa aina hiyo Amelaaniwa. Biblia inasema amelaaniwa mtu huyo. Ni aheri leo ukachagua fungu jema, kwa sababu fungu ulilolichagua sio sahihi. Fungu nje ya Yesu sio fungu sahihi. Leo mwamini Yesu Kristo ni fungu jema. Ninakushangaa kwa nini unasupaza shingo yako. Ninashangaa ni kwa nini unasupaza shingo yako. Utakufa mama usipomwamini Yesu. Mwamini Yesu leo ili uwe salama. Usikimbilie kwa waganga. Yawezekana ni mama umetamani kupata mtoto, haijawezekana. Yesu Kristo anaweza kukusaidia, wala sio mwanadamu. Yesu anaweza kukupa mtoto. Sikiliza nikwambie, nikisoma habari za Yesu kwenye kitabu cha Mwanzo, Sara alikuwa na umri mrefu, hakuwa na mtoto, lakini Mungu Baba akamsaidia akampa mtoto. Huyo Mungu aliyempa mtoto Sara na Ibrahimu anaweza kukupa na wewe. Yawezekana wewe ni mwanafunzi, masomo ya pandi. Yesu ni jawabu la mambo yote. Yesu ni jawabu la mambo yote. Tunahubiri tunachokijua, tunahubiri tunachokijua. Tunamjua Yesu kwenye maisha yetu, tulivyokata shauri kumwamini Yesu, Yesu akatusaidia. Wiki mbili zilizopita, naam, sio wiki mbili, wiki moja ya tarehe, ilikuwa tarehe 10 Jumatano iliyopita, ghafla, kwa bahati mbaya zaidi, mama yangu mzazi alipitiwa na roho ya mauti, alipitiwa na roho ya mauti. Ghafla akaanguka chumbani kwake, akapoteza fahamu, akapoteza fahamu, hajitambui. Dada yangu aliposikia kishindo akaingia chumbani, akakuta mama hajitambui. Mama watu yuko pale, hajawahi uma, sio kwamba ana shida ya muda mrefu ya magonjwa, la hasha, hapana, ila ibilisi amepitia, alitaka kumwondoa. Dada yangu akanipigia simu akasema, mdogo wangu, anza kuomba, endelea kuomba, mama yetu huku hali yake sio nzuri. Nikamuuliza dada, shida ni nini? Dada amechanganyikiwa, akasema omba. Nami nikamkaripia nikasema, nyamaza, nisikilize mtumishi wa Bwana, sikia sauti yangu kwa jina la Yesu Kristo, nyamaza, nieleze hatua kwa hatua. Dada yangu akanieleza akasema, mama yetu ameanguka chini ghafla hivi hawezi kuongea. Nikasema weka sikioni simu yake ili niweze kumwombea. Ile kuweka, mimi mwenyewe nikaogopa, nikajua mama yangu anaondoka. Tena mama yangu ni mama kipenzi, maana zinaiva sana mimi na yeye. Nikaona anakoroma tu, nikatamani kulia, lakini nikamwamini Yesu. Nikakumbuka nimelibeba jina linalopita majina yote. Haleluya! Ninalikiri jina la Yesu Kristo, ninalikiri jina la Yesu. Yesu anaweza yote, Yesu anaponya mahali kote. Nikaanza kuomba kwa mamlaka, nikasema, Baba Mungu, ninayo safari wiki ijayo, kwa matendo uliyofanya nyuma nimekuona Bwana, kwa hili unaweza pia. Ninataka mama yangu awe mzima. Sisi hatutumaini waganga, hatuna majina ya waganga, hatuna majina ya mapepo, hatuna majina ya mizimu. Ninakuita Yesu, mtenda miujiza, ponya mama yangu leo, anataka kufa, shikilia uhai wake kwa jina la Yesu. Akaanza kujisikia ahueni, akaanza kujisikia vizuri, akapelekwa hospitalini, akalazwa. Nikaendelea kuomba, nikamwambia Mungu, nataka kesho mama yangu awe hai, arudishwe nyumbani. Kweli kufika kesho, ingawa ya kuwa alikuwa mahututi sana, sijui kama unaweza kunielewa, lakini mtenda miujiza akamsaidia. Siku inayofuata akaruhusiwa, akarudi nyumbani. Siku za leo ninapoongea naye anasema Yesu ameniponya, Yesu Kristo ameniponya, na mama yangu naye ameokoka. Jina la Yesu Kristo ni ngome imara. Jina la Yesu Kristo Ni ngome imara, wanaomtumainia watakaa salama. Wewe ni shahidi wa maisha yako ambao umekwenda kwa waganga, matatizo hayajaisha, matatizo hayajaisha. Unatembelea gari nzuri, hongera, sio vibaya, lakini kuna maeneo mashida yako ya kutosha, na Yesu unamkataa. Kwa jina la Yesu, okoka leo. Ametutuma Yesu tutangaze upendo wake. Yesu anakupenda hivyo hivyo ulivyo na maovu hayo. Yesu yuko tayari kukusamehe dhambi. Biblia inasema ya kwamba na warehemu maelfu wanaonipenda. Yesu ni hodari wa kusamehe dhambi. Haleluya jamani, haleluya, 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 haleluya. Yesu anaweza yote. Mwamini Yesu Kristo. Yesu ni mwaminifu hata kuokoa. Biblia inasema, maana kwa moyo mtu huamini na kwa kinywa ukiri hata kupokea wokovu. Mwamini Yesu moyoni mwako, amini kabisa, fungua moyo wako, mwamini mazima, mwamini 100%, hata kuaibisha, hata kuaibisha Yesu, hata kuaibisha Yesu. Mwamini Yesu mama, mwamini Yesu kijana. Acha uzinzi, uzinzi utakupeleka jehanamu. Acha uasherati. Kuna wamama wengine mnaharibu ndoa za wenzenu, jehanamu inakungoja kama usipogeuka. Jehanamu inakungoja. Mwamini Yesu mahali popote unapoisikia sauti hii, Yesu yuko tayari kukusamehe maovu yako. Usifungamane na yule tajiri, usifungamane na yule tajiri. Taarifa umeshaipata. Yule tajiri alitamani ndugu zake wapate habari, lakini Ibrahimu akasema ya kwamba haitawezekana, na wasikilize Musa na manabii walioko duniani. Usitegemea kwamba mtu atashuka toka mbinguni au toka wafu akuletea habari njema. Ni watumishi wa Bwana, na habari unazosikiliza siku zote hizo zinazokufaa. Mwamini Yesu leo. Haleluya, haleluya! Ninampenda Yesu Kristo. Siku moja Yesu alitembea juu ya maji. Ni nani awezaye kutembea juu ya maji? Maandiko yanaonyesha ya kwamba alitembea juu ya maji. Huyo ni Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye hai, anawapenda watu wote. Geuka leo, geuka leo, geuka leo. Mwamini Yesu, mwamini Yesu. Yesu amekaribia kurudi. Duniani tunapita, duniani tunapita. Yesu amekaribia kurudi. Salimisha maisha yako kwa Yesu, salimisha maisha yako kwa Yesu, salimisha maisha yako kwa Yesu. Yesu anakungoja umkimbilie yeye. Yesu anakungoja umkimbilie yeye. Pasipo kuamini Yesu hauna uzima wa milele. Ni heri leo ukachagua fungu jema la kumwamini Yesu Kristo. Yoshua akasema, chagueni hivi leo mtakayemtumikia, Mungu bahari au Mungu wa mbinguni. Mimi na familia yangu tutamwabudu Bwana. Mimi na familia yangu tutamwabudu Bwana. Haleluya, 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 haleluya. Jina la Yesu libarikiwe. Unaweza kusimama mahali ulipo.
Wote waingie kwake. Lango, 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 lango la mbinguni li wazi.
Basi ikiwa kuna mtu hapa ambaye baada ya kuzisikiliza habari njema za Yesu anasema ya kwamba mtumishi wa Bwana, na mimi nataka niokoke, nimwamini Yesu awe Bwana na Mwokozi wa maisha yangu, niwe miongoni mwa watakaoingia mbinguni, naomba usogee mstari wa mbele kabisa. Naomba mstari huu hapa tujirudishe nyuma kidogo. Usiogope kabisa. Kama umeona ni vema ukabidhi maisha yako kwa Yesu, naomba usogee hapa kabisa mbele. Sogea hapa wala usiogope. Maisha ya mwanadamu yako mikononi mwa Mungu. Nikijidanganya leo, ukijidanganya leo, ukiona aibu leo, na Yesu atakuonea aibu mbele za Baba. Ukimkataa Yesu leo, na siku hiyo ya mwisho Yesu naye atakukataa wewe. Ni aheri leo ukimkimbilia Yesu ukasema na mimi nataka niwe na Yesu kwenye ule uzima wa milele. Karibu hapa, wala usione shaka.
Funika macho yako, nyanyua mikono miwili juu. Yesu mwema uliye hai, asante kwa sababu umezungumza na mtumwa wako. Asante kwa sababu neno lako limegusa maisha ya kila mmoja. Asante kwa sababu Roho Mtakatifu, wewe unaichunguza mioyo na unajua kila mmoja moyo wake, nafsi yake, wewe ndio una thamani nayo. Thamani ya nafsi yako, thamani ya roho yako ipo katika mikono ya Mungu. Lakini Yesu Kristo amehubiriwa mahali hapa na Roho Mtakatifu anakushuhudia ndani yako. Iko nafasi ya wewe kutengenezwa na Mungu. Ukiwa umefunika macho yako, weka mikono yako miwili yote kifuani. Unasema, mhubiri, mtumishi wa Mungu amehubiri neno hili, nami niko tayari, namhitaji huyu Yesu, nisiwe nikaangukia katika ile mikono ya yule tajiri ambaye alishia kuangukia katika ziwa la moto. Unamhitaji Yesu, unasema namhitaji Yesu. Yesu, ninakuhitaji wewe, unisaidie. Nyanyua mkono mmoja juu, nyanyua mkono mmoja juu, nyanyua mkono mmoja juu. Asante kwa ajili yako, asante kwa ajili yako uliyotambua hilo. Naomba upige hatua, usogee hapa tuombe pamoja nawe. Sogea hapa tuombe pamoja na wewe. Sogea mbele tuombe pamoja nawe. Sogea mbele tuombe pamoja na wewe. Kama mtu ni mgonjwa, kama mtu ni mgonjwa ana shida yote, karibu dadangu, usiogope. Sogea hapa, sogea hapa, usiogope. Asante kwa ajili yako. Kama mtu ni mgonjwa, anahitaji neema ya wokovu, anahitaji kuombewa, anahitaji maombi na maombezi, simama huko nyuma, simama mstari wa nyuma. Kama kuna mtu anahitaji maombi na maombezi, simama mstari wa nyuma. Yuko Yesu ambaye amehubiriwa na mtumishi wa Mungu. Yuko Yesu anayeweza kutenda haya yote. Simama mstari wa nyuma, tutaomba pamoja na wewe. Karibu baba, karibu baba Askofu, tuombe, tuongoze sala toba, alafu kisha tutaomba na hawa.
Funika macho yako wewe uliye mbele ili tukuongoze sala ya toba, na utasema kutoka ndani ya moyo wako ili Yesu akusikie, akusaidie. Biblia inasema kila alitiaye jina la Bwana ataokolewa. Na wewe utakapolitia jina la Bwana jioni ya leo, Yesu atakusikia na kukuokoa. Ukiwa umefunika macho yako na mkono wako umeweka kifuani na mwingine umeinua, hebu nifuatishe maneno haya, sema: Bwana Yesu, ninakuja mbele zako. Nimejitambua kwamba mimi ni mwenye dhambi.
Tambua kwamba ni mimi ni mwenye dhambi.
Ninakuhitaji wewe Yesu.
Nakuhitaji Yesu.
Ninaomba unisamehe
Naomba unisamehe
dhambi zangu zote ninazozikumbuka na zile ambazo sizikumbuki.
dhambi zangu zote ninazozikumbuka ninazozikumbuki.
Futa jina langu kwenye kitabu cha mauti,
Futa jina langu kwenye kitabu cha mauti,
Kwenye kitabu cha mauti
andika jina langu
andika jina langu
andika jina langu
kwenye kitabu cha uzima.
kwenye kitabu cha uzima.
kwenye kitabu cha uzima.
Niwe mali yako
Iwe mali yako
Niwe mali yako tangu
tangu sasa.
tangu sasa.
sasa.
Asante Yesu
Asante
Asante Yesu
kwa kunipenda
Yesu kwa kunipenda
akunipenda
na kuniokoa na kuyaponya maisha yangu.
na kuniokoa na kuyaponya maisha yangu.
Mimi ni mali yako
Mimi ni mali yako
mali yako tangu
tangu sasa.
tangu sasa.
sasa.
Basi funika macho yako tuombe kwa ajili yako. Baba, katika jina la Yesu Kristo, asante Mungu kwa ajili ya
Baba, katika jina la Yesu,
Katika jina la Yesu aliye hai.
roho hizi ambazo Bwana zimekukubali
Yesu unayeishi milele yote,
Yesu uliye mwema,
na kukutii wewe Yesu Kristo.
katika jina la Yesu
asante kwa sababu ya neema yako.
Wafunike kwa damu yako,
limeandikwa, kila aliitiaye jina la Bwana
Asante Bwana kwa sababu Yesu uliye hai
neema yako
ataokoka.
unaweza yote Bwana.
Baba, kwa jina la Yesu ninawaleta
yao
Ninawasogeza watu wako sasa, ninawaleta
watoto wako wazuri hawa
mamlaka
mikononi mwako.
mbele zako wa Bwana,
makuu na
Naomba neema yako Bwana
ukawatunze Yesu,
kila pepo wabaya,
endelee kuwatetea Bwana.
ukawaimarishe Bwana
Naomba neema yako Bwana
kila kazi ya
kwa uweza wako
endelee
shetani,
na
kusimama juu yao.
kila
neema yako Bwana.
Naomba neema yako Yesu
pango la ibilisi, kwa
Baba,
endelee
jina la
katika
kuwa pamoja
Yesu
jina la Yesu
nao kwa jina la Yesu.
ninang'oa
uwainue watoto hawa,
Tamaa
kwa
uwabariki watoto hawa,
wakuamini wewe katika
jina la Yesu Kristo.
uwaponye watoto hawa, uwatunze
jina la Yesu
Vunja ngome za
siku
aliye
shetani
zote
hai.
kwa
Asante
katika jina la
jina la Yesu,
Bwana kwa
Yesu.
na pisha nguvu za shetani.
sababu ya neema yako.
Rakapalabaderi ya dakapa, kwa jina la Yesu Kristo.
Ibilisi umeshindwa juu yake na kukemea shetani.
Baba mbinguni, ninamleta mtoto huu mikononi mwako Bwana, katika
Toka achia, toka achia, toka achia,
Yesu hai,
jina la Yesu.
nguvu za giza,
Ninamwombea neema ya ulinzi,
Yesu hai, ninaalika nguvu yako,
toka achia upande
umlinde Bwana siku
ninaalika nguvu yako,
wa giza,
zote za maisha yake.
ninaalika uwezo wako katika
kwa jina la Yesu.
Neema yako Bwana iwe ndani yake, ndani yake, ndani yake, ndani.
jina la Yesu. Bwana, Bwana, Bwana,